Sisi ni viongozi katika tasnia ya filamu. Niko naye mwenyekiti wa TAF kaka yangu Mike Sangu. Mimi ni Chiki Mchoma, mwenyekiti wa taifa wa waigizaji, lakini niko naye mwenyekiti wa waigizaji mkoa wa Dar es Salaam. Pia tunaye mjumbe wa mkoa wa Dar es Salaam katika chama chetu cha waigizaji Bwana Madebe Lidai, lakini mwenyekiti hapa anaitwa Pierre Mwinuka. Sisi tumeguswa kipekee sana na msiba wa kaka yetu. Jengua kwetu alikuwa kaka zaidi, hakuwa baba. Alitufanya kuwa marafiki zake, alitufanya kuwa zaidi ya ndugu. Mimi binafsi nimekuwa na kumbukumbu ya kipekee na Jengua kwa sababu mimi ndiye niliyekuwa director wake wa kwanza na producer wake wa kwanza wa filamu aliyowahi kucheza ya kwanza. Filamu, sio tamthilia, tamthilia alishaanza. Filamu ya kwanza alicheza filamu yangu ilikuwa inaitwa Riziki Mwanzo wa Chuki. Na bahati nzuri filamu ile ilikuwa na wasanii wengi wakubwa ambao ndio kwa mara ya kwanza walikuwa wanaingia kwenye filamu, akiwemo marehemu Steven Kanumba, Mungu amrehemu, lakini pia dada yetu Johari, watu wengi sana, Zawadi, Mzee Kipara, nani, wote waliwahi kucheza filamu ile. Sasa najaribu kusema hivi kwa sababu nakumbuka jambo kubwa la nyuma ambalo wakati wote mimi nilipokuwa nikikutana naye yeye tulikuwa tunarudia yale maneno ambayo siku ile ya kwanza tunalizungumzia kwamba ndo for the first time wote tunaingia kwenye filamu, yani unajua kuna hizo kumbukumbu mnakumbuka. Kwa hiyo wakati mwingine hiyo hali inanirudia na ninaona nisipokutana naye tena itakuwaje. Lakini kipekee tuseme kama chama, kama taasisi tumeguswa sana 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 na msiba huu, na sisi tunajua ndio wenye jukumu. Na kama wenye jukumu, na tuhakikishie wenzetu wote na Watanzania wote kwamba jukumu hili tumelibeba ipasavyo, na tuna imani mzee wetu tutamzika vizuri na atapata stara yake, na tutamtakia yale yote yanayostahili kwake vizuri kabisa bila wasiwasi wowote. Na pengine zaidi ya hapo tuseme tu kwa maana ya ratiba, msiba utaendelea kuwepo hapa nyumbani Mkuranga na tutaufanya wote hapa, kwa maana shughuli zote za mazishi zitafanyika hapa, lakini tutaenda kuzika Dar es Salaam kwenye makaburi ya Mburahati, Mungu akipenda kesho, baada ya shughuli za hapa kuwa zimekwisha. Kwa hiyo tunawaomba wananchi, ndugu zetu, wasanii wenzetu wote wote, Mungu akitujalia, tualale tukiamini kwamba alfajiri tunaamka kwa ajili ya kuja kukaa hapa na familia, kuwaliwaza ndugu zetu wengine, lakini zaidi ya yote kushirikiana kwa pamoja kwenda kumstiri kaka yetu muda utakapofika wa kwenda naye makaburini. Kwa hiyo tutakuwepo hapa kesho asubuhi, Mungu akitujalia, mpaka muda tutakapoondoka hapa kuelekea Dar es Salaam. Lakini tamaa yetu na hamu yetu kama binadamu ni kuzika Dar es Salaam muda wa mchana saa 7, angalau saa 4 tuanze kutoka huku Mkuranga, changamoto za foleni na vitu vingine, lakini tunajenga imani viongozi wetu ni shupavu. Viongozi wetu wa kiserikali watatusaidia kuclear njia ili tuweze kufika kwa wakati na tuweze kutekeleza hili jukumu kama vile ambavyo misingi ya imani ya Kiislamu inasisitiza kustiri mwili mapema kabisa. Naam.
Tumezungumza na mtoto wa marehemu, anasema baba yake ugonjwa ulimwanzia Lindi, alienda katika kazi zake za uigizaji. Wewe kama mwenyekiti ulikuwa unafahamu hili swala?
Kwa bahati mbaya sana, wenyekiti wangu nimeuchukua juzi Jumamosi tarehe 12. Siwezi kujibia hilo na nitakuwa mwongo kuonyesha kwa namna moja ama nyingine naweza kulijibia, lakini maradhi kibinadamu yapo, na hata historia ya maradhi ambayo yuko nayo ukifuatilia sana utaona yalikuwa yanakuja na kutoka. Kwa hiyo sio kitu ambacho niliweza kukijua katika namna ya dharura ambayo ilikuja kujitokeza juzi, kwa sababu inaonekana juzi ndio ilimkamata zaidi, na baada hapo huduma za hapa na pale, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Na pengine niseme tu, ninyi wanahabari mtusaidie kwanza kuwapa wananchi elimu kuhusu habari zisizo sahihi. Unajua nafasi yenu ni kubwa kuwahimiza kwamba zipo sheria kabisa ambazo zinazuia hilo. Sisi tunasononeka, lakini tunajikuta kwa namna moja ama nyingine tunavumilia hali hiyo. Inaumiza, lakini unasema basi wacha lipite. Lakini sio lipite tu, tukipata nguvu yenu wanahabari ya kutusaidia kuiambia jamii kwamba haya si sahihi kufanyika, inaweza ikapunguza hiyo kasi ya watu kuwa wanazusha mambo. Lakini mimi pia niseme kwa nafasi yangu, kuzusha vitu sio jambo jema. Mzee ana familia, ana ndugu, ana watu wa mbali.
Wewe unapojaribu kusema hivyo na matokeo yake Mungu anamchukua, unabakia na nini? Yaani unawezaje kulala baada ya kuonyesha umetabiri kitu ambacho ni kizito na kimeweza kutokea? Unapataje usingizi? Yaani kuna vitu vingine unaweza ukapata tafsiri mbaya kutoka kwa watu na baadaye ukajikuta umeingia kwenye laana ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nisihi jamii iepuke habari za kuzusha, iepuke habari za kukimbilia wakati hazina hakika ya lolote. Na hili imekuwa inajitokeza mara kwa mara, hasa eneo letu sisi wasanii tumekuwa tukisingiziwa mara kwa mara vifo, vifo, vifo. Kwa nini hii jamii inapenda kifo kiwe sehemu ya tukio ambalo jamii inatakiwa ijulishwe mara kwa mara? Nadhani mnayo nguvu ya kutusaidia jamii ili iepukane na hii dhana ya kuona kwamba mtu fulani ana uwezo wa kufikiri na likatokea.
Ndio.
No.
Mwenyekiti, mimi niko kwako na maswali mengi sana leo.
Ndio. Ndio.
Tumeona baada ya kifo kutokea mitandao mingi sana imechafuka leo na wasanii wengi sana wa Bongo Movie, wa Bongo Flava, lakini wengi sana wa Bongo Movie wamemposti sana Jengua leo na kumtakia safari njema huko anakuelekea. Lakini mpaka sasa hivi mimi kwanza niwapongeze akina Madebe na timu nzima ambayo uko nayo. Wote mmefika hapa, mmeacha shughuli zenu, mmekuja, mmeguswa na msiba wa Jengua. Lakini mpaka dakika hii sijaona mtu yoyote mpaka sasa hivi. Na sitaki kuamini kwamba kutoka Dar es Salaam kuja hapa Mkuranga ni mbali, sio mbali kihivyo. Hivi unawaambia nini wasanii ambao wako busy sana na mitandao na kumtakia na wamemposti sana lakini wameshindwa kuja hapa msibani?
Ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza lazima mjue hili ni jambo la kibinadamu. Na taarifa hizi hasa zimeanza kuwa na nguvu kwetu kwa maana ya kuwa zimethibitishwa kuanzia milango ya saa 4 saa 5 asubuhi ya leo. Kwa sababu awali kama mnavyojua misiba, familia huwa zinapeana kwanza wao kwa wao taarifa, lakini msiba mtu aliyekufa lazima athibitishwe na daktari. Kwa kuchelewa kwa taarifa hizi sisi kwetu haikuwa tatizo. Lakini ninyi pia mnajua changamoto ya usafiri wa Dar es Salaam. Isitoshe serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya JPM wanaendelea kujenga barabara ya mwendo kasi kwa njia ya Mbagala. Nadhani hata nyinyi wengi mmetoka Dar es Salaam, changamoto hii mmeiona. Hatuna ujanja wote. Hata sisi tulianza safari mapema saa 4 baada ya kupokea tu hiyo taarifa, na kweli kulikuwa na baadhi ya watu wana mkanganyiko wa hizi taarifa na nini, tukasema kama uongozi tuje. Na waambia ndugu zangu, tumefika uhasibu, tumekaa pale, tukaja tunafika hadi tunafika Sabasaba, tukapata akili, turudini hii njia ya nani, tupiteni Kibada. Kwa sisi tumekuja kwa kuzungukia Kibada. Kwa hiyo kuna changamoto hiyo. Mimi niombe tu tusameheane pale panapoonekana pana udhaifu, lakini historia yetu sisi ni nzuri sana waigizaji inapokuja swala la mitihani kama hii na misiba, na nyinyi ni mashahidi wetu. Kwa hiyo tusameheane, lakini niwahakikishie wote tumeguswa, na bahati nzuri tuna makundi na makundi kwa maana ya magrupu ya WhatsApp, tumeshapeana taarifa, wote tumeguswa, na wasanii wengi walidhani msiba utakuwa pale nyumbani kwake Mburahati. Kwa hiyo kwa sababu pia za imani ya dini yetu ya Kiislamu, tunajikuta sasa tunatekeleza yale yanayohusu imani zaidi badala ya fikra za kibinadamu. Ndio maana imeonekana hapana, hakuna haja ya kuhamisha mwili kwa namna hiyo, tusubiri Mungu akijalia kesho watu watashirikiana kwa pamoja kule kwenda kuzika. Kwa hiyo kuna ambao tutakuja huku, lakini wenzetu wengine watakuwepo kule maalum kabisa kwa ajili ya kuungana nasi kwa ajili ya maziko hayo. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, hili lisiwe sehemu ya maoni yetu, na tusiwape watu nafasi kudhani kwamba watakuwa wanaongea jambo zuri. Jambo zuri kwa sasa ni kuangalia namna gani tunamstiri mzee wetu.
Asante.
Asante sana. Nashukuru waandishi wa habari.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.